Napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura awamu ya pili utakaofanyika kuanzia tarehe 16 Mei 2025 hadi tarehe 22 Mei 2025. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji huu ni sehemu muhimu ya mchakato wa uchaguzi na unalenga kuhakikisha kuwa wapiga kura wote wanahakiki taarifa zao. Ni muhimu kwa wapiga kura kuhakikisha kuwa taarifa zilizopo kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ni sahihi ili waweze kutimiza haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji huu utafanyika katika mkoa wote wa Dodoma ambapo idadi ya vituo vya mkoa mzima ni 413. Uboreshaji wa daftari la kudumu awamu ya pili utahusisha mambo yafuatayo. Kwanza, kujiandikisha kwa wale ambao hawajajiandikisha au hawajawahi kupiga kura na wana umri unaofaa kupiga kura. Pili, kukagua daftari. Tatu, wapiga kura kuhakiki taarifa zao kama ziko sahihi. Nne, kufanya maboresho ya taarifa hizo kama watakuta haziko sahihi. Na tano, kuweka pingamizi kwa wapiga kura wasio na sifa kuendelea kuwemo katika daftari. Kwa mfano, umemkuta mtu ambaye unajua alishafariki, basi unatoa taarifa ili mtu yule aweze kutolewa. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hili ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hivyo naomba niendelee kusisitiza kila mwananchi mwenye sifa ya kupiga kura tarehe 16 hadi tarehe 22 mwezi Mei 2025 afike kituoni kuhakiki taarifa zake. Na wasio na Dodoma wote, kama ambavyo tumekuwa tukionyesha uzalendo wa hali ya juu na mwitikio mkubwa katika mazoezi yote ya kiserikali ya nchi yetu yaliyofanyika siku za nyuma, tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili pia. Vituo vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Pia tujitahidi kufuatilia taarifa za Tume Huru ya Uchaguzi juu ya maelekezo haya ambayo wamekuwa wakitoa kila wakati. Ndugu waandishi wa habari, natarajia ushirikiano wenu katika kuhakikisha mchakato huu unafanikiwa ili kwa pamoja tuendelee kuifaharisha Dodoma yetu ambayo ni fahari ya Watanzania. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa utawala bora. Asanteni kwa kunisikiliza.